Yoyote pahala popote, Mtanzania yoyote mwenye taarifa au uwezo wa kuisaidia nchi kuleta mafuta ya bei nafuu, karibu sana ofisini hata leo. Kwenye sekta ya mafuta kwa ujumla kuna masuala mawili, kuna bei na upatikanaji. Swala la bei limeongelewa kwa kirefu sana, ikiwemo na mawaziri mbalimbali. Sababu na mwenendo wa bei ya mafuta umeongelewa. Mwenendo wa bei ya mafuta katika miezi 16 iliyopita umekuwa ni wa kupanda, na umepanda katika nchi zinazozalisha mafuta na nchi zinazoagiza mafuta vile vile. Nchi ya kwanza katika uzalishaji wa mafuta duniani ni Marekani, na kwenyewe hata huko bei imepanda. Kwa mwenendo ni wa kupanda, tofauti ni kwa kiwango na kasi. Lakini tofauti pia ni je, hatua zinachukuliwa? Sasa Mheshimiwa Waziri wa Fedha juzi aliongelea kuhusu hatua za kikodi kwenye jambo hilo. Mimi nitaongelea hatua za muda wa kati na mrefu katika kuhakikisha kwamba tunahimili katika kipindi kirefu na cha kati bei kubwa ya mafuta. Mheshimiwa Spika, kwa muda mrefu tumekuwa na ndoto ya kuwa na hifadhi ya kitaifa ya kimkakati ya mafuta. Hatimaye mwaka huu ndoto hiyo itatimia. Tunaandika kanuni za kuiwezesha kuwepo, lakini vile vile tumepata washirika katika uwekezaji wa miundombinu ya ushushaji na uhifadhi wa mafuta ili kuwezesha hifadhi hiyo kufanya kazi. Lakini ndani ya serikali tunazungumza kuhusu kuanzisha mfuko wa kuhimili ukali wa bei za mafuta ambao ni Fuel Price Stabilization Fund, ambayo katika siku zijazo itatusaidia kutuokoa katika nyakati kama hizi. Lakini vile vile tunaendelea na mazungumzo na wauzaji na wazalishaji mafuta hasa nchi rafiki ambao tulianza tangu mwezi Oktoba mwaka jana, ili tuone katika kipindi hiki kama tunaweza kupata nafuu ya kununua mafuta huko moja kwa moja. Kwa kuhusu masuala mengine nje ya kikodi, wizara yetu inayofanyia kazi karibu kila siku. Limezungumzwa swala la mfumo wa ununuzi wa mafuta kwa pamoja hapa, mchango umetolewa, bulk procurement system. Bahati nzuri mfumo huu ulikuja kutokana na mapendekezo na maelekezo ya Bunge mwaka 2011, na mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya nishati na madini wakati huo, na Bunge kwa kauli moja likaishauri serikali kuanzisha mfumo huo. Mfumo huo ukaanza na umekuwepo kwa kipindi cha miaka 10. Sasa mfumo huu umewekwa na watu, unaendeshwa na watu. Tumpokea ushauri mzuri sana wa waheshimiwa wabunge kuhusu kuboresha mfumo huu, na sisi tuko tayari, tumepokea ushauri huo, na kama kuna taarifa zozote zinazohusu udhaifu katika mfumo huo na namna ya kuchukua hatua pale penye mapungufu, basi sisi tuko tayari wakati wote kupokea na kuyafanyia kazi. Mfumo huu sio msahafu, sio Kurani, sio Biblia, unaweza kubadilishwa wakati wowote ili kutusaidia pale ambapo tunadhani utakuwa na manufaa makubwa kwa nchi. Kikubwa tu ni kuwa na mfumo ambao utatuhakikishia uhakika wa kupatikana kwa mafuta, lakini na bei ambayo inahimilika. Wako waheshimiwa wabunge wamesema kwamba wana uwezo wa kuisaidia nchi kupata mafuta ya bei nafuu, kwamba yako baharini huko na meli. Sisi tunasema mtu yoyote pahala popote, Mtanzania yoyote mwenye taarifa au uwezo wa kuisaidia nchi kuleta mafuta ya bei nafuu, karibu sana ofisini hata leo, ili tuzungumze hilo jambo. Hatuwezi kung'ang'ania kitu kumbe kuna kitu kingine kitatusaidia zaidi. Nchi hii ni yetu wote, hatuna shaka yote. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, njoo ofisini. Kikubwa tu ni kwamba hizo meli ambazo zilizopo zituhakikishie kwamba mafuta hayo yataingia consistently kwa wakati wote, kuhakikisha kwamba supply ipo. Mheshimiwa Spika, la mwisho ni upatikanaji wa mafuta. Ni muhimu Mheshimiwa Spika, nashukuru.
Sekunde 30.
Katika janga kubwa linaloweza kutokea ni kukosekana mafuta. Bei ni jambo tunaweza tukalizungumza, lakini kukosekana mafuta kwenye vituo, kuwepo na foleni, kuwepo na vigaloni kwenye majumba yetu ni hatari kubwa zaidi. Nataka niwahakikishie Watanzania kwamba kwa nchi yetu ukilinganisha na majirani zetu, Mafuta ya kutosha yapo juu ya kiwango cha kanuni tulizoweka ya siku 15. Kwa mafuta yapo na serikali itahakikisha kwamba yanaendelea kuwepo ili uchumi usisimame.